Mtakatifu wa amani, ubarikiwe na uinuliwe kwa sababu tangu mchana mpaka sasa hakika wema wako unatosha katika maisha yetu. Pia ninakumbuka na wenzetu ambao walitutangulia kwa kufanya huduma. Jehova Mungu wetu, asiache walio wake, acha wajalie neema na kuwaongezea tena nguvu siku nyingine wazidi kusaidia taifa lako. Basi muda huu Jehova, acha Roho Mtakatifu atuneneshe na gundi hili ili tupate kusaidiwa na hali ya kwenda mbinguni, kuangalia namna gani tunatembea kwa safari yetu ya kwenda mbinguni. Basi Mtakatifu wa amani, neno hili tunikabidhi mikononi mwako, uwe pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho katika jina la Yesu. Amen.
Kichwa cha neno kutembea katika njia kuu. Ama tami yetu ya magharibi ya leo nazungumza kusema tembea katika njia kubwa. Kuko njia mbili tu zilizowekwa mbele ya kila mwanadamu. Donc hivi tulivyo katika dunia, wewe na mimi, kuna njia mbili tu ambayo imewekwa kwa ajili ya kila mwanadamu. Na njia ya kwanza ni njia ya uzima, na njia ya pili ni njia ya mauti. Ni njia ya mauti. Hapo tutasoma kitabu cha Yeremia sura 21 mstari wa 8 ndio inahakikisha hizi njia mbili ambazo kila mwanadamu zimemwekea kwa maisha yake ya kiroho. Kitabu cha Yeremia sura 21 mstari wa 8 inasema, nawe waambie watu hawa, Bwana asema hivi, tazama naweka mbele yenu njia ya uzima na njia ya mauti. Maana yake hivi tulivyo sisi sote duniani wanadamu, kuna njia tu mbili ambayo tumewekewa. Kama vile Yeremia atuambia kwa hiki kitabu, Mungu anamwambia Yeremia aambie watu ya kwamba ninaweka njia ya uzima na njia ya mauti. Njia ya uzima inaongoza mtu uzimani. Ninarudia kwa usikilivu mwema. Njia ya uzima inaongoza mtu uzimani, lakini njia ya mauti inamuongoza mtu mautini au ziwa la moto. Njia ya uzima inanyooka, haina migawanyiko. Hii njia ya uzima hiyo haina migawanyiko yoyote, ni njia inanyooka, inanyooka sawa sawa na maandiko ambayo Yohana wa Injili sura 14 mstari wa 6 inatuambia Bwana Yesu alisema yeye ndiyo hiyo njia na mtu hafiki kwa Baba isipokuwa kwa njia yake yeye. Donc maana njia ya uzima inanyooka, na hii njia ya uzima si nyingine bali ni Yesu Kristo tu. Hebu tusome ile Yohana sura 14 mstari wa 6. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Okay, hii njia ya uzima ni Yesu Kristo. Maana yeye ndio njia la kweli na uzima. Mtu hafiki kwa Baba ila kwa njia yake Kristo. Maana hii njia ya uzima ni njia ambayo iliyonyooka, njia moja tu iliyonyooka, na hiyo njia ni Yesu Kristo peke yake. Ndio hiyo njia ambayo tulio nayo ni Yesu Kristo, njia ya uzima, ya kweli na uzima. Kwa sababu kabla uone Baba, kabla umjue Baba, lazima upitie katika hii njia, na njia tunayoipitia, tunayoitembelea ndio Yesu Kristo. Na ndio njia ambayo itakayotupeleka sisi sote waliomwamini Yesu Kristo, itakayotupeleka sisi sote katika uzima wa milele. Hakuna njia ingine inayouongoza mtu kumpeleka katika uzima wa milele, na si kupitia mtu mwingine yeyote au mtakatifu mwingine yeyote aliye hai au aliyekufa au nabii yeyote. Donc Biblia inasema mtu ama njia ambayo inayotuongoza sisi katika uzima, inayotuongoza sisi ni njia ni Yesu Kristo peke yake. Na hii njia ya pili ambayo ni njia ya mauti. Hii njia ya mauti. Hii njia ya mauti ina migawanyiko mingi. Inaanza kama moja lakini mwisho wake ina migawanyiko. Tunarudia kwa usikilivu mwema. Hii njia ya mauti ni njia ina migawanyiko mingi. Inaanza kama njia moja lakini mwisho wake ina migawanyiko. Kitabu cha Mezali sura 14 mstari wa 10 wa 12. Mezali sura 14 mstari wa 12 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Inasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa watu lakini mwisho wake ni njia za mauti. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema iko njia inaonekana kuwa sawa machoni pa watu lakini mwisho wake ni njia za mauti. Donc Biblia haisemi ni njia ya mauti, lakini Biblia inasema ni njia za mauti. Ni kusema kwamba hii njia si moja, ni njia nyingi. Hii njia inaonekana inapendeza, inaonekana inapambwa, inaonekana iko vizuri, iko safi, lakini hiyo njia ni njia ya mauti, ni njia za mauti. Ni kama leo kuna watu unawaona hata kwa makanisa wanafanya huduma, wanasifiwa, wanafanya huduma kwa sababu ya kupata sifa yao wenyewe, wanafanya huduma kwa sababu ya faida yao wenyewe, wanafanya huduma kwa kuvuta watu wengine, wanaonekana bora kuliko watu wengine, lakini ukiwaangalia ndani yao hamna kitu, ndani yao ni mtupu tu, wanaishi wanatembea katika mauti, wanaelekea kwenye moto, wanafanya kwa faida zao. Na ndio hii njia ni njia nyingi sana iko inazungumzia katika hiki kitabu. Na tukisema hii njia ya mauti si njia ya mtu mwingine. Kama tumesema njia ya uzima ni Yesu Kristo, bali njia ya mauti ni shetani. Njia ya uzima kama ni Yesu Kristo, hivi ni Yesu Kristo, na njia ya mauti ni shetani. Na shetani anaabudiwa kupitia vitu vingi. Anaweza kuabudiwa kupitia miti, mawe, udongo au vitu vingine kama fedha, watu. Ndio maana Biblia inasema mwisho wake ni njia za mauti, maana yake zipo nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake huyu shetani iko anaabudiwa namna nyingi sana. Kuna wanaomwabudu namna za sanamu, wanachonga masanamu, kuna wanamwabudu muhali yao ya kiasili, kuna wanaomwabudu katika madini tofauti, kuna wanaomwabudu kwa namna yao wanayoijua, yoyote wanayoijua. Donc ile yote ni njia. Na ndio maana hizi njia za shetani ni njia nyingi. Ndio maana hayo ni njia nyingi. Inaonekana kama moja ya kupendeza, lakini mwisho wake ni njia nyingi, njia yenye kupeleka watu katika mauti. Maana yake wale wanaoabudu sanamu, wale wanaoabudu fedha, kwa sababu kuna watu wanaabudu fedha, wao wanafanya huduma na kufanya kazi yote kwa sababu ya faida, kwa sababu ya pesa. Wao wanaabudu fedha. Kuna wengine wanajifanizia masanamu, wanatengeneza udongo, wanafanya mfano wa mto. Ukumbuke kwamba maandiko yanasema hakuna Mungu mwingine atakayeabudiwa wala hakuna kitu kitakachotengenezwa kwa mfano wa mbinguni wala wa chini. Maana yake wa kuabudiwa tu peke yake ni Mungu mmoja. Na hizi njia zinazofanyika, masanamu vyote, hizi njia zote zinaonekana moja, lakini mwisho wake ni njia za mauti, na zote hizi njia zinaelekea kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda katika verse yetu ya msingi, na verse yetu ya msingi ni Isaya. Nabii Isaya amezidi kuziweka vizuri njia hizi kwa ufunuo wa Roho. Amezitofautisha kama njia moja na njia kuu. Donc anazitofautisha, anasema njia na njia kuu. Tutasoma Isaya sura 35 mstari wa 8, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Inasema na hapo patakuwa njia kuu na njia. Tusome kwanza pale peko mkato wa virgule, anasema na hapo patakuwa njia kuu na njia. Bwana Yesu asifiwe. Isaya anatuambia hapo patakuwa njia kuu na njia. Maana yake njia peke yake ni njia ya mauti.
Na anaendelea kusema hiyo njia kuu itakuwa njia ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Donc iko inaendelea kusema hivi, na njia ya utakatifu. Maana yake hiyo njia kuu si njia nyingine bali ni njia ya utakatifu. Maana yake njia kuu ambayo tunaizungumzia leo, njia kuu tutakayoiendea, na jina ya hiyo njia ni njia ya utakatifu. Njia ya utakatifu. Maana yake wote wanaoiendea hiyo njia ya uzima, yani Yesu Kristo, lazima utakatifu uwe muhuri wao, sawa sawa na kitabu kile cha Waebrania jinsi kinachotuambia. Tukisome kitabu cha Waebrania sura 12 mstari wake wa 14 inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Jina la Bwana libarikiwe. Maana yake inatubidi tutafute sisi wenye kusafiri katika hiyo njia kuu, yani njia ya Yesu Kristo, njia ya kupeleka uzima wa milele itakayotupeleka kumuona Baba, kumuona Mungu. Lazima tutafute na tuishi katika utakatifu. Kama hakuna mtu atakayemuona Baba kama haishi katika utakatifu. Tunajua sisi sote katika dunia tuwasafiri, na kama tuko wasafiri tumekuja tu hapa sio kwetu, kila mtu ana safari tunaelekea, kila panapokucha tuko tunasafiri. Na tabia ya msafiri huwa anadumu katika chombo cha usafiri. Kila mtu anaposafiri ana chombo chake kinachomsafirisha safarini, na hawezi kujishughulisha na mambo ambayo haimuhusu katika njia. Jina la Bwana libarikiwe. Maana kila mtu anaposafiri anasimama na ana objective, anajua huku ninapokwenda kuna kitu ninachokienda kukitafuta. Na ule usafiri aliochagua, objective yake ni kuenda kufika na kupata kile kitu anachokiendea. Na sisi katika ulimwengu wa kiroho tunasafiri na chombo chetu cha usafiri ni neema ya Mungu. Tukiwa katika safari ya kwenda mbinguni kupitia njia ya Bwana Yesu Kristo, mambo ya ulimwengu hayapaswi yashikamane na sisi tena. Maana yake kama tuko tunasafiri, njia ya usafiri yetu ni Yesu Kristo. Na huyu Yesu Kristo, safari yetu hatupaswi kushikamana tena na mambo ya mwili, kama vile ile mambo inatajwa katika ile Wagalatia kwamba matendo ya mwili yanaonekana. Hiyo matendo iko detail, hiyo maneno yote iko kinyume na Mungu. Maneno yoyote haiendani na Mungu. Maneno yoyote inayojipinga na Mungu. Hiyo maneno inayojipinga na Mungu inamuongoza mtu katika njia ya mauti, yani ni shetani anamuongoza. Lakini njia ya Yesu Kristo, yeye anaongoza mtu kumpeleka uzima wa milele. Na mtu anayefuata njia ya Yesu Kristo lazima aishi utakatifu, maana utakatifu ndio tiketi inayofuata Kristo na tuende tumuone Baba. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Acha tumalize hii andiko yetu ya Isaya, hiyo chapter yetu 135 mstari wa 8. Inasema, acha turudie andiko lote ili tusikie kwa usikivu mwema. Anasema hapo patakuwa na njia kuu na njia. Na hiyo njia ya utakatifu. Maana ndio hapo juu tumeiongelea hiyo njia kuu, hiyo njia kuu, njia ya utakatifu, na si nyingine bali ni njia ya Yesu Kristo. Inasema wasio safi hawatapita juu yake. Maana hiyo njia kuu, hii njia ya Yesu Kristo, wale ambao watenda dhambi, wanaofanya dhambi hawawezi kupita katika hii njia kuu, hii njia ya utakatifu. Wale watenda dhambi wao watapita katika njia ya mauti, na hiyo njia si nyingine bali ni shetani, na hiyo njia inaongoza mtu kumpeleka katika mauti ya milele au ziwa la moto. Na maandiko yanaendelea kusema kwa ajili ya watu hao wasafirio, kwa ajili ya watu hao wasafirio, watapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Oh, haleluya. Maana yake anasema kwa ajili ya hiyo njia wasafirio, kama wewe na mimi tunasafiri, ijapokuwa ni wajinga, wanaonekana wajinga, hawatapotea katika njia hiyo. Maana yake tunaweza kuonekana hatufai mbele ya macho ya watu, tunaweza kuonekana hatuna thamani mbele ya macho ya watu, tunaweza kuonekana tunakosa hekima, tunakosa elimu, tunaonekana watu wa ovyo, tunaonekana hatuna mavazi mazuri, tunaonekana hatuna usemi mbele ya watu, lakini hatuwezi kukosa hiyo njia, na njia yenye hatuwezi kukosa ni njia kuu, njia ya utakatifu, ni njia ya uzima wa milele ambayo Yesu Kristo kama usafiri wetu unaotuongoza kutupeleka katika hiyo njia. Oh, ndugu mpendwa, sitakuchosha. Ninajua kwamba ni mengi tumekwisha kuyasikia, ni mengi tumekwisha kuyafundisha, lakini nitakuomba upite katika njia kuu hii tunayozungumza, njia yenye kunyooka, haina miba, njia haina maneno maneno, njia yenye kunyooka, Yesu Kristo peke yake. Maana ukimpokea Yesu umepokea uzima, na ukifuata shetani wewe umechagua mauti. Sasa nilitaka kusema kwamba wewe msafiri mwenzangu tunayesafiri naye duniani, injili iko inahubiriwa kwa sababu ya kuchagua. Ukumbuke kwamba wale watakaoshinda mwili huu, watakaoshinda mwili na matendo yake, wanatayarishiwa taji, watavikwa taji la uzima ambao Mungu atawaweka katika mkono wake wa kuume. Miongoni mwa ile kundi mbili ambayo Bwana atachagua, wale wamoja watakuwa kwa mkono wa kuume na wengine watakuwa kwa mkono wa kushoto. Sasa wale wa mkono wa kuume ni wale ambao wanaotembea katika njia kuu, na njia kuu hii njia inaitwa jina lake njia ya utakatifu, na njia ya utakatifu si njia nyingine bali ni njia ni Yesu Kristo. Maana hakuna njia nyingine bali Yesu ndiye njia pekee iongozayo mtu kumpeleka katika uzima wa milele. Sasa chagua katika mambo mawili, katika mauti na uzima unachagua nini? Katika shetani na Kristo unachagua nini? Ninajua ulichagua kwa mara ya kwanza Yesu Kristo, lakini ulipomchagua haukuacha vile vitu vingine vya dunia. Sababu Mkristo ni yule anayeamini Yesu Kristo na kuacha matendo yake ya zamani. Na ukishakumwamini Kristo unabidi ushike usafiri. Unaposafiri, njia tunayoitembelea ni Yesu Kristo. Tunapokosa kwamba Kristo muda huu yeye ni mtetezi, yuko anatutetea kwa Baba. Tunapokosa, ndugu mpendwa, chagua mwenyewe, chaguo ni lako. Ujue kwamba wapi utaelekea. Ese unachagua mauti, utateketea ile siku ya mwisho. Na kama unachagua uzima, basi achana matendo ya mwili. Ni heri watu wakuone unafai, ni heri watu wakuone hauna thamani, ni heri watu wakuone hauna lazima yoyote, ni heri watu wakutenge kwa sababu ya Yesu Kristo. Lakini wewe ushike utakatifu na utembee katika hiyo njia, maana hiyo siku ya mwisho utavikwa taji la uzima, utavikwa taji la uzima. Wewe utatukuka, utavikwa taji, vazi lisilokuwa na uchafu, utaimba pamoja na malaika, utakutana na Baba aliyekuja kutengeneza, aliyekwenda kuandaa. Yesu Kristo alienda kuandaa makao, na hiyo makao ni wewe mtakatifu, mwenye kujiosha, mwenye kujifanya takatifu kila siku, na njoo wale watakaorithi ufalme wa mbinguni. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa, ijapokuwa unalia kwa kazi ya Mungu, unateswa, maandiko yanasema atapanguza kila chozi lililolia, atapanguza kila chozi na atakuja kulipa mtu sawa sawa na kazi yake. Ndugu mpendwa, unayenisikia kwenye gundi la Conférence de Grandeur, leo nimeongea kwa urefu, chagua njia sahihi, chagua njia itakayokufuta machozi. Ujue kwamba muda umekwisha, muda umekwisha, kufumba na kufumbua. Bwana Yesu yuko mlangoni, kwa sababu majira za siku za mwisho zimekwisha kuonekana tayari. Nabii wa uongo yuko anafanya kazi, kuna manabii wanajifanya watumishi wa Mungu, lakini wao wanatumikia shetani, wanaelekea njia zao za mauti. Ndio maana shetani na jeshi lake lote litateketea katika lile ziwa la moto. Sasa isingekuwa mzuri, wewe umekwisha kufanya kazi kubwa, huko unasikia injili kila siku, na wewe unajua kwamba hii ni mazuri na hayo ni mabaya. Tukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, acha nimalize na hiki kitabu Kumbukumbu la Torati sura 30 mstari wake wa 14 mpaka 15. Tusome, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kitabu kinasema hivi: lakini neno hili ni karibu nao sana, Li katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Sasa chagua uzima na mema, ndiye Yesu Kristo, mauti na mabaya ndiye shetani. Sasa wewe unachagua njia gani? Na kama unachagua njia ya Yesu Kristo, ishi maisha ya utakatifu, endelea kujitakasa, endelea kujiosha kila siku panapokucha, maana maandiko yanasema na mtakatifu azidi kujitakasa. Inawezekana kuna wakati ulijikwaa, kuna wakati uliponyoka, lakini zidi kujitakasa. Mungu atakukubali kwa sababu angalia anapokea, angalia anareservoir. Na wewe ambaye unajua kwamba kila tendo lote mbaya mtu analolitenda, tendo lote mbaya mtu analolitenda, si tendo la Mungu, si Mungu, hapana. Kila jambo lote mbaya mtu analolitenda ni la shetani. Kila mabaya yote yanayotendeka ni ya shetani, na hao watu wataangamia katika moto wa milele. Sasa unachagua njia gani? Njia ya uzima au njia ya mauti? Leo ni njia mbili nimekuwekea kwenye siku ya leo. Uchague njia gani? Na njia ya kweli ni Yesu Kristo. Maana katika Yesu Kristo mna ahadi kubwa. Katika Yesu Kristo mna ahadi ya mafanikio. Katika Yesu Kristo mna uzima wa milele. Katika Yesu Kristo mna kila kitu chochote tunachokitafuta, kwa sababu vitu vyote ambavyo Mkristo anapaswa kuvipata vimefungwa katika Ukristo wake, vimefungwa ndani ya agano lake yeye na Mungu na maisha yake na Mungu. Kumbe amua, amua mpendwa, neno hili linafika. Oh, neno halije bure. Kila neno linapoanguka lina shabaha yake. Amua kuchagua njia gani unayotembea. Njia kuu ni njia ya utakatifu, kama vile Isaya nabii Isaya anatuambia njia ya utakatifu, na njia nyingine katika safari yetu tunayoitembea, njia itatupeleka uzima wa milele ni njia ni Yesu Kristo. Sasa uchague nini unachagua? Unachagua mauti ama unachagua uzima? Leo ni maamuzi kwako. Ujiulize, eti niko naabudu? Niko naabudu Mungu kweli huyu aliyeumba mbingu na dunia, ama niko naabudu kwa sababu ya endelea zangu na kwa sababu ya faida zangu, kwa sababu ya huyu muovu na faida yake, mwisho wake nitaangamia? Kama Marko, kama vile kitabu kina maandiko yanasema ya kwamba nitapataje vitu vyote vya dunia na ile na nisipate uzima wa milele? Je, utapata vitu vyote vya dunia, vitu vya mwili na ukose uzima wa milele? Itakuwa ole kwao, ole kwao. Njia ya Yesu Kristo. Chagua njia moja. Mimi nakwambia tu kwamba njia kuu, njia yenye kupeleka mtu kwenye uzima ni Yesu Kristo. Na Yesu Kristo yeyote aliyemchukua lazima amechukia mwili wake, alikana mwili wake, matendo yake imekwisha kufa, amekwisha kuzalika mara ya pili, amekwisha kuzalika mtu mpya, matendo yake ya mwili imekwisha kufa. Na kama matendo ya mwili yanakufa, inabidi mtu aishi utakatifu, ishi utakaso maishani mwako, na ile siku muone Yesu Kristo, upango ile siku parapanda itakapolia, wewe na mimi tukutane naye pale hewani, tuimbe na kushangilia. Oh, asante mpendwa mwenye kunisikia. Neno hili kwa magharibi ya leo likusaidie, linisaidie, litusaidie sisi sote. Ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hakuna njia ingine ila Yesu pekee, hakuna njia, hakuna njia ingine, njia ni Yesu. Oh, hakuna njia, hakuna njia ingine, njia ni Yesu pekee. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo mtakatifu wa amani, acha tusimame jioni ya leo. Oh Papa, kukuletea kila mtu anaposikia neno hii, Papa mtakatifu wa salama, anaangalia kwenye alikuwa alisha kwanza kwenda, kulikuwa hakuna tena, hakuna uzima. Njia alichukua ni njia mbaya, njia ya kuongoza mtu katika mauti. Lakini sasa hii anaposikia njia ya uzima ni wewe, ameamua kurudi, ameamua kutengeneza maisha yake, ameamua kuishi maisha ya utakaso, ameamua kutafuta wewe mahali ulipo. E Bwana wa neema, acha nimtangazie msamaha katika jina la Yesu Kristo. Bwana mkubali, uimarishe watu, uongoze watu, ijapokuwa shetani atafanya nasi vita, atafanya na watoto wako vita, atafanya na watumishi wako vita, kwa sababu waderutei njia ya uzima, waende kwenye njia za mauti, kwa kuwa hapendi kufa peke yake, anataka afe na watu na watu wengi na jeshi kubwa. Lakini miongoni mwa watu katika kundi la Conférence de Grandeur wenye kusikia neno kila siku, kila panapokucha, wako wanasikia hii injili. Mungu mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, natangaza msamaha wa kundi, natangaza msamaha wa watu wako. Wewe uongoze watu wako kwa njia ya uzima, uepushe watu na mambo mabaya ya shetani, hiyo pepo mbaya, mapepo mabaya za kuongoza watu kwa kuwatosha kwa mapenzi yako, kwa jina la Yesu Kristo. Maana shetani anatumia mbinu, iko naweka hata makahaba kwa makanisa kwa sababu ya kuangusha watumishi wa Mungu, iko naweka vikwazo, vishawishi kwenye watu kwa sababu wapotee njia. Lakini Bwana, nimesimama kwa mamlaka katika jina la Yesu. Acha Bwana vile vipingamizi viondoke mbali, ile siku tukuone, tuimbe pamoja na malaika, tushangilie. Mungu wetu, tunakabidhi mahitaji za watu, una mahitaji za watu, saidia watu, imarisha watu. Papa, neno lako lipate nafasi ndani ya watu, ingia kwa mioyo za watu kwa utele, ufanye kazi. Oh mtakatifu wetu, tumekabidhi yote, programu yote ingali inaendelea na watumishi wa Mungu walio katika gundi huko wanaendelea, wajakazi wa Mungu, watumishi wa Mungu wenye kujitoa kushughulika kwa kazi yako, usiwaache Bwana, ukumbuke, uwaimarishe, uwapatie nguvu, kwa sababu vita ni kubwa kwa ajili ya watumishi wako. Bwana, waimarishe ili waongoze watu wa kuwapeleka mbinguni, wa kupeleka katika waili, wa kupeleka watu ile siku wapate uzima wa milele na wavikwe taji ya uzima. Oh, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kusema amen. Poleni sana wapendwa, ni Evangelist Papy. Basi ikikuwa vizuri shirikisha na wengine kwa sababu ya kuwaonyesha njia. Asante kwa jumla, asante kwa wote, na mbarikiwe na wote watakaosikia wabarikiwe na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja na kundi lote nzima la Conférence de Grandeur. Amen.